Wala takhsha min kaidi al-adu wa makrihim faqitaluhum bilkidhbi walbuhtani, wala usiogope vitimbi vya maadui, usiogope. Faqitaluhum, kupambana kwao wao, bilkidhbi walbuhtani, ni kwa uongo na uzushi siku zote. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, tunatakikana tufahamu kwamba jambo la kulingania watu katika kheri inahitajia as-sabr ala adha an-nas, adha al-mukhalifin, kuwa na subira juu ya maudhi ya watu, maudhi ya wale wenye kukhalifu kile unachokilingania katika haki. Kwa hiyo makusudio ya maudhi yangu hii italenga hapa as-sabr ala adha al-mukhalifin, adha ahli al-batil fi ad-da'wati ila Allah subhanahu wa ta'ala, kusubiri juu ya maudhi ya mukhalifin, maudhi ya watu wa batil katika kulingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni katika mambo ambayo inatakana tukithirishe kuhusiana, hasa katika zama tulizokuwa nazo. Wamekithiri katika zama hizi watu wa batil kwa aina mbalimbali, na muda wa kuwa da'wa ya haki ipo, basi watu wa batil hawawezi kuacha kuwepo. Muda wa kuwa haki ipo inaendelea kulinganiwa, basi watu wa batil wataendelea kuwepo. Kwa hiyo katika mambo ambayo tukithirishe kunasihiana ni atawasi bisabr, kuhusiana kusubiri juu ya maudhi ya watu wa batil katika kupinga haki ambayo tunailingania. Jambo hili utalifahamu au utalitilia mkazo kabisa ukifahamu kwamba da'wa ilikuwa ni kazi ya watu watukufu kabisa ambao ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukilijua hilo na ukafahamu maudhi ambao wameyapata katika kulingania da'wa, kulingania haki, basi utaendelea na kusubiri, hautokata tamaa, hautoacha kulingania haki, hautoacha kurad batil, baada ya kufahamu kwamba kazi hii ni kazi ya mitume na wao hawakusalimika na maudhi, mpaka baadhi yao wakisema wazi kuwaambia watu wao namna vile maudhi yalivyokithiri, yalivyokuwa makubwa, wakazungumza wazi kuwaambia watu wao. Miongoni mwao ni Nabii Musa Kalimur Rahman alayhi salam. Anasema Allah jalla wa ala akimuelezea Musa alayhi salatu wassalam, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaum lima tu'dhunani waqad ta'lamun anni rasulullahi ilaykum. Mkeni aliposema Musa kuwaambia jamaa zake, enyi watu wangu, lima tu'dhunani, kwa nini mnaniudhi? Waqad ta'lamun, na kwa hakika mmejua nyinyi, anni rasulullahi ilaykum, kwamba mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi. Mnajua kwa nini mnaniudhi? Al-aya, Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anasema, ay lima tusiluna al-adha ilayya, kwa nini mnafikisha maudhi kwangu mimi? Wa antum ta'lamuna sidqi, na nyinyi mnaujua ukweli wangu, fima ji'tukum bihi, katika yale ambayo nimewajilia mimi nayo, min ar-risala, ambao ni ujumbe. Kisha akasema Ibn Kathir rahimahullah, wa fi hadha tasliyatu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na katika hili kuna maliwazo kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fima asab min al-kuffar min qaumi, katika yale ambayo ameyapata kutoka kwa makafiri katika watu wake, wa ghairihim, na wengine, wa amrun lahu bisabr, na kumwamrisha yeye kusubiri. Bali yeye pia mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akipata maudhi Kutoka kwa watu wa batil alikuwa akipata maliwazo pia kutoka kwa visa au kwa matukio yaliyowatokea waliotangulia katika mitume, kama alivyotaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, lamma qasama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, pindi alipogawa mtume sallallahu alayhi wasallam qisbata Hunain, ugavi wa vita vya Hunain, qala rajulun min al-ansari, akasema bwana mmoja katika Ansar, ma arada biha wajha Allah, huyu mtume sallallahu alayhi wasallam katika kugawanya huku hajakusudia wajhi wa Allah, hajakusudia hivyo, kwa maana anafanya uonevu katika kugawa mtume sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, faataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nikamuendea mtume sallallahu alayhi wasallam, fa akhbartuhu, nikampa habari juu ya maneno yale, fataghayyara wajhuhu, ukabadilika uso wake. Thumma qal, kisha akasema, rahmatullahi ala Musa, amrehemu Allah Musa alayhi salam, laqad udhiya biakthara min hadha fasabar, aliudhiwa zaidi ya hivi lakini akasubiri. Laqad udhiya biakthara min hadha fasabar, aliudhiwa zaidi ya hivi akasubiri. Baadhi ya ahlul ilm wanataja faida katika maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema min fawaid hadha alhadith, katika faida za hadithi hii, at-taassi biman madha min an-nudhara, kupata maliwazo kwa wale waliotangulia katika mfano wako. Kiona wewe kuna maudhi umeyapata mengi katika da'wa, watu wanakuudhi huku na kule, basi taassa biman madha min nudharaik, pata maliwazo kwa wale waliotangulia katika watu wa mfano wako. Bali kuliwazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an kumekithiri mno. Allah jalla wa ala mara nyingi akimliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale maudhi aliyokuwa akiyapata katika kulingania. Yaqulu Allah jalla wa ala linabiyihi sallallahu alaihi wasallam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, walaqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila likalimati llah walaqad jaaka min naba'il mursalin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad kudhibat rusulun min qablik, wallahi kwa hakika wamekadhibishwa mitume kabla yako, fasabaru ala ma kudhibu, wakafanya subira juu ya yale waliokadhibishwa, waudhu, na walioudhiwa, hatta atahum nasruna, mpaka ikawajia wao nusura yetu sisi, ushindi kutoka kwetu. Wala mubaddila likalimati llah, hakuna mwenye kubadilisha maneno ya Allah. Ushindi kwa mitume ulikuwa ni mwenye kuja tuna ulikuja, na pia kwa wale ambao watashikamana na mafundisho ya mitume, ukweli wa kushikamana nayo, ushindi ni wa kwao. Wala mubaddila likalimati llah, hakuna mwenye kuyabadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, hadhihi tasliyatun lin-nabii sallallahu alayhi wasallam, haya limaliwazo kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, fi man kadhabahu min qaumih, katika wale waliomkadhibisha katika jamaa zake, wa amru lahu bisabr, na kumwamrisha kusubiria, kama sabara ulul azm, kama walivyosubiri wale ulul azm min ar-rusul, wa wa'du lahu bin nasr, na kumahidi yeye nusra, ushindi, kama nusiru, kama walivyonusuriwa wao, wa bidhafar, na kwa ushindi mzito kabisa, hatta kanat lahumul aqiba, mpaka ukawa mwisho mzuri ni wa kwao wao, baada ma nalahum min at-takdhib, baada ya kuwapata wao kukadhibishwa, min qaumihim, kutoka kwa jamaa zao, wal adha al-baligh, na maudhi yaliyopea kabisa, wal adha al-baligh, na maudhi yaliyopea kabisa. Thumma jaahum an-nasr, kisha ukawajia wao ushindi, fi dunya, katika dunia. Walihadha qala Allah jalla wa ala, na kwa sababu hiyo anasema Allah jalla wa ala, wala mubaddila likalimati llah, hakuna mwenye kubadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, allati katabaha bin-nasr fi dunya wal akhirah liibadihi almu'minin. Hakuna mwenye kubadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ameyaandika Allah Kwa kuwanusuru fi dunia, katika ulimwengu huu, wal akhirah, na kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala, liibadihi almu'minin, kwa waja wake waumini. Wa alayhi naqul, na tukienda juu ya jambo hili nasema kwamba inatakikana kwa ahlul haqq an yasbiru ala adha al-mukhalifin, wafanye subira juu ya maudhi ya mukhalifun, ya watu wenye kwenda kinyume na da'wa ya haki, kwa kuwa wananusuru batil hawawezi kufaulu. Sababu mtu yoyote ambaye ananusuru batil siku zote namna ya kupambana kwake kwa batili yake ni kutumia uongo na uzushi. Hakadha ahlul batil, mtu yoyote wa batil kwa kuwa aliyoishika ni batil, haimtii nguvu yeye Qur'an wala Sunna, basi hana budi yeye kukimbilia katika mambo ya uzushi, ya uongo na uzushi. Ndio anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, wala takhsha min kaidi al-adu wa makrihim faqitaluhum bilkidhbi walbuhtani, wala usiogope vitimbi vya maadui, usiogope. Faqitaluhum, kupambana kwao wao, bilkidhbi walbuhtani, ni kwa uongo na uzushi siku zote. Sasa haya yakitokea, watu wa haki wasipapatike, wasihangaike na wapate maliwazo kutoka kwa wale waliotangulia, wa mwanzo wao kabisa ni mitume alayhi salatu wassalam, kisha wale waliowafuata wao sahaba, kisha wale waliokuja baada yao walipata maudhi. Hakuna raha walioipata katika da'wa, kwa maana eti walikuwa katika raha mwanzo mpaka mwisho. La, wafahamu nyinyi kadhia zilizomkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokadhibishwa alayhi salatu wassalam, namna alivyosingiziwa, alivyozushiwa. Qil innahu sahir majnun, ni mchawi, ni mwenda wazimu. Hiyo Qur'ani yenyewe kafundishwa na mtu tu, mambo mengi wameyazungumza. Kwa hiyo si sawa sawa kwa mtu wa haki kupapatika kwa kuwa watu wa batil wamezidisha vitimbi, wamezidisha uzushi. La yanbaghi dhalik. Sallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum.